Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na majawabu yetu ya kielimu kwa kijana huyu khurafi ajiitaye Iswamuddin, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, dhidi ya majawabu yake kwa shekhe wetu Abdallah Humaid hafidhahu Allahu ta'ala. Katika nukta ambayo nimependelea tuanze nayo kabla ya ile ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, napenda tuanze na maelezo ya huyu kijana, tuanze kumweka sawa na kumrekebisha na kuonesha ujinga wake kuhusiana na ni nani mwanzilishi wa haya maulidi ambayo wao wanayafanya. Kijana huyu amempinga shekhe wetu Abdallah Humaid hafidhahullahu ta'ala pale aliposema kwamba haya maulidi yameanzishwa na maadui wa Uislamu, yameanzishwa na Mashia. Kijana huyu akalipinga jambo hili na akasema ni uongo, sio kweli, na akaegemea katika hilo kwenye maneno ya al-Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala kama anavyoeleza mwenyewe katika maelezo yake.
Tusichokeni kumsikiliza ndugu yetu Abdullah Humaid, tumsikilizeni atakayoyazungumza, alafu tutamjibu baada yake insha Allah taala.
Na kwa kuwa hili jambo likawa ni zito kwa wengi waliorengwa na jambo la kusherehekea maulidi, iwe mwa kwanza aliyetuzulia ni mshia, tena rafidhiyun khabith, awe ndo antuzulia sisi. Zaamu anna awwala man ahdathahu sahibu Irbil al-Malik al-Muzaffar. Sema wa kwanza aliyezua ni al-Malik al-Muzaffar aliyefariki mwaka wa 630.
Nafikiri tumemsikia ndugu yetu Abdullah Humaid asema kwamba aliyeanzisha maulidi ni rafidhiyun, yani mashia ndio walioanzisha maulidi, na hili si jambo sahihi. Arudi katika kitabu kinachoitwa Husnul Maqsadi fi Amali al-Maulidi cha Al-Hafidh As-Suyuti, afungue katika ukurasa wa 42, ukurasa wa 42 kwa chapa nilionayo Darul Kutubil Ilmiya. Chapa ya kitabu hichi ni Darul Kutubil Ilmiya, unaweza kukidownload kwa PDF ukaangalia ukahakikisha haya maneno ninayoyasoma hapa. Katika ukurasa wa 42 Al-Hafidh Al-Imam As-Suyuti, mwanachuoni mkubwa wa hadithi huyo, anasema tarikhu amali al-maulidi an-nabawi sharifi, tarehe ya kuanzishwa maulidi matukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa awwalu man ahdatha fi'la dhalika, wa kwanza aliyeanzisha kitendo hichi ni sahibu Irbil al-Malikul Muzaffar. Huyu mfalme huyu al-Malikul Muzaffar ndiye aliyeanzisha. Maneno haya utayapata kwenye kitabu kinachoitwa Husnul Maqsadi fi Amali al-Maulidi cha Al-Hafidh As-Suyuti. Hiyo nukta.
Na majawabu yetu katika hilo kijana, kwanza tunakunasihi anapozungumza shekhe wa kisalafi unatakiwa usikurupuke, unatakiwa usikurupuke. Kwanza unapolisikia jambo limesemwa, hebu fanya utafiti kwanza, liangalie kwanza jambo. Ukishapata majibu sasa ndiyo uje kuzungumza, lakini sio kukurupuka. Mashekhe wetu wa kisalafi hawakurupuki kama unavyodhani. Kinyume na hivyo, utakuja kutia kasoro maneno ambayo hayana kasoro yoyote kwa sababu ya ujinga wako. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Watu wangapi wanatia kasoro maneno, kumbe sababu ni kwa sababu ya ufahamu wao mbovu waliokuwa nao. Alichokisema shekhe wetu Abdullah Humaid hafidhahullahu ta'ala ni kitu ambacho ni sawa, ni sahihi, isipokuwa wewe umetia dosari kwa sababu ya uchache wako wa kufanya bahthi ya kielimu au kwa sababu ya kukurupuka kwako. Sawa eh? Naam. Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ni kweli ameyasema hayo maneno kwenye kitabu chake kwamba wa kwanza aliyeyafanya au aliyeyazusha maulidi ni Al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id Kaukabari. Sawa? Lakini maneno hayo ya Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala yana ihtimali, Ihtimali ya kwanza, inawezekana Al-Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala akawa hakulifahamu hili la kwamba walioanzisha maulidi ni Mashia. Ihtimali ya kwanza hii. Ihtimali ya pili, kuna uwezekano kwamba maneno yake amesema hivyo kwa kukusudia kwamba huyu Al-Malikul Mudhaffar amemzingatia kuwa ni wa mwanzo kwa kuna, yani nisbatan, yani kwa sifa ya maulidi aliyoyaanzisha. Yote yanawezekana, lakini haina maana kwamba habari za kwamba walioanzisha maulidi ni Mashia kwamba sio sahihi au hazikuweko. Ni kwa sababu ya uchache wako wa utafiti wa kielimu. Sasa wacha tukupeleke darasani, inabidi urejee darasani ukasome vizuri. Kaangalie kwenye vitabu vyenu vya wanachuoni wenu wa kisufi, sawa? Rejea kwenye kitabu kinachoitwa Ahsanul Kalami fima yataallaqu bisunnati wal bid'ati min al-ahkam, kitabu cha mwanachuoni wenu wa kisufi Al-Allamatu al-Bahru al-Fahama Al-Sheikh Muhammad Bukhait Al-Muti'i, sawa, aliyekuwa kadhi wa Iskandaria, ni muhanafi huyu sufi. Kwenye kitabu chake hiki ni ukurasa kuanzia ukurasa wa 59 kwanza, anasema wa mimma uhditha wa kathura sualu anhu almaulidu au almawalidu, na miongoni mwa yaliyozushwa na yakakithiri maswali juu yake ni haya maulidi. Fanaqulu, tunasema inna awwala man ahdathaha bilqahirati alkhulafau alfatimiyuna wa awwaluhum almu'izzu lidinillahi. Anasema tunasema wa mwanzo walioazusha ni makhalifa wa katika mji wa Misri, katika Cairo, ni waliolizusha ni Mashia wa Fatimia, na wa mwanzo katika hao ni mtawala wao Almuizzu lidinillah. Sawa, ilikuwa ni mwaka wa 361. Akaendelea, njoo au nenda mpaka kwenye ukurasa wa 70. Anakufafanulia maneno ya Imamu Suyuti. Sawa, anasema katika ukurasa wa 70, wa min dhalika ta'lamu anna Mudhaffar ad-dini innama ahdatha al-maulida an-nabawiyya fi madinati Irbil ala alwajhi alladhi wusifa. Anasema na kutokana na hilo utatambua kwamba Mudhaffaruddin Abu Said Kaukabari hakika si vinginevyo aliyazusha maulidi ya Mtume katika mji wa Irbil kwa sifa ambayo tumetangulia kuitaja. Fala yunafi ma dhakarnahu min anna awwala man ahdathahu bilqahira alkhulafau alfatimiyun. Hilo halipingani na kile ambacho tumetangulia kukitaja kwamba wa mwanzo waliozusha maulidi ni Mashia wa Fatimia min qabli dhalika, kabla ya al-Malik al-Muzaffar. Sawa. Wama kanat, akaendelea mpaka akasema wama kanat almawalidu tu'rafu fi dawlati al-islam min qabli al-Fatimiyin, na hayakuwa maulidi yakitambulika katika dola za Kiislamu kabla ya hao Mashia wa Fatimiyin. Tumeelewana? Haya, ukirejea kwa wanawachuoni ambao wamelithibitisha hili waliokuweko kabla ya al-Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, maana tuachane na huyo, unaweza akasema kwamba huyo ni mwanachuoni aliyekuja baada ya zama za al-Imamu Suyuti. Wanawachuoni ambao wamelithibitisha jambo hili kabla ya al-Imamu Suyuti rahimahullah ni mwanachuoni ajulikanaye kama Ash-Sheikh Abul Abbas Ahmad Al-Qalqashandi kwenye kitabu chake Subhul A'sha. Na huyu mwanachuoni amefariki mwaka 521, amefariki mwaka 521. Sawa, alikuweko kabla ya zama kabla ya al-Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Bali mwanachuoni mwingine aliyothibitisha habari hizi ni al-Imamu al-Maqrizi Rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 845. Sawa, na wote walikuweko kabla ya al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. Ukirejea kwenye kitabu hiki Subhul A'sha cha Sheikh Abul Abbas Ahmad Al-Qalqashandi aliyefariki mwaka 521 katika juzuu ya 3, sawa, ukurasa wa 502, akizungumzia dola ya Fatimia ya Kishia kuonesha kwamba haya maulidi yalianzia huko, sawa. Akaeleza akasema, aljulusu thalith julusuhu fi maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam fi thani ashara min shahri rabi'in al-awwal, namna ulivyokuwa mkao kukaa kwake huyo mtawala wa dola ya Fatimia, mtawala wa Mashia alioanzisha hayo maulidi, namna alivyokuwa akikaa kwenye maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tarehe 12 mwezi wa mfungo 6. Bali Al-Maqrizi naye pia kwenye kitabu chake ameeleza vile vile hao Mashia Fatimiyun walizusha maulidi ya Mtume, maulidi sita, maulidi ya Mtume, maulidi ya Ali bin Abi Talib, maulidi ya Fatima, maulidi ya Hasan, maulidi ya Hussein na maulidi ya mtawala wao. Kwa hiyo usikurupuke kijana, usidhani kwamba mashekhe zetu wa kisalafi wanapozungumza wanakurupuka. La, shida wewe ndio mkurupukaji. Walioanzisha maulidi hii ambayo mnaishadidia na mnayoadhimisha ni mashia wa dola ya Fatimia. Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.